Naitwa Johaness John, Love Life Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo nataka nikwambie kwamba majuto kwa ex wako ni jambo ambalo litakusaidia aweze kurudia haraka sana. Inawezekana kwenye maisha yako baada ya kuachana na ex wako, basi umekuwa wewe ndo unaumia, ndo unajutia, unateseka na unahangaika kwa ajili ya hayo mahusiano. Lakini leo nataka nikwambie kwamba ukiweza kumfanya ex wako ajutie yale mahusiano, ndo njia pekee ya kuweza kurudi kwako. Lakini ex asipojutia kukuacha, asipojutia kukimbia mahusiano, asipojutia kwa namna yoyote kupoteza kitu fulani kwenye yale mahusiano, hakika kumrudisha itakuwa ni ndoto ya mchana. Nataka nikwambie kwamba kuanzia leo anza kutengeneza majuto kwa ex wako. Ni vitu gani ufanye? Lazima umwache ex wako peke yake. Mwache ex wako peke yake. Leo nataka nikwambie kwamba asipojuta ex wako, yani hapo inakuwaga ni ngumu. Sasa ni mambo gani ufanye ili aanze kujuta kukupoteza? Ni kumweka mbali, kumfanya aanze kukumbuka, aanze kumisi. Nataka nikwambie kwamba lazima utengeneze hali ya hatari na kitisho kwa ex wako. Tengeneza hali ya hatari kwamba lazima ex wako ajifunze somo baada ya kuumiza. Lazima umwache peke yake, usimsumbue kwa namna yoyote. Usipige simu, usitume message, wala usifanye namna yoyote ya kuwasiliana naye. Yaani mtengenezee hali fulani kwamba kile alichokifanya kwenye maisha yako wewe ulikuwa umekisubiri kitu kile kile. Yaani ina maana lazima utengeneze mazingira. Kwa sababu nataka nikwambie kwamba inawezekana kweli unampenda, ni kweli bado unamthamini, ni kweli bado unamlilia, unamhangaikia na unahisi kuna kitu umekipoteza. Lakini kuzidi kulia, kubembeleza, kuhangaika, kutia huruma kwa ex wako kutazidi kumsogeza mbali na hatojuta kwa kitu chochote. Ningependa uweze kuelewa kanuni hii. Ukiweza kuielewa na ukaniamini na ukaamini mchakato, basi nakupa uhakika maisha yako yatamrudisha ex wako kirahisi. Lakini leo tembea na neno hili, ex wako bila kujutia maamuzi yake ya kukuacha hawezi akakurudisha. Asante sana. Naitwa Johaness John. Be a shining star. Thank you.